رب سالك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجلنا بالفريجة بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى جلنا بالفريجة. رب الأرباب غفار الذنوب الثقيلة، رب الأرباب ذي عطايا الجزيلة، رب سالك بحرمة سبيلا، رب سالك سيدتنا خديجة. والحسن والحسين لصفات جميلة، والأئمة 12 أجروا في سبيله. رب سلام حرمة
سيدتنا خديجة زوجة المصطفى
mwenzangu tuzo الله، والحسن والحسين آل الصفات الجميلة، والأئمة 12 هجروا في سبيله. رب الله هجروا من بلاد الله موطن قليلا، يوم شافوا العرب كل عين حامل صميلا. سيدة الله، والصلاة على من حوضه سالسبيلا، والسلام عليها ذات شاش المخيلة. رب
سيدتنا
رب سالك بحرمة.
Min Allahi yaluhu wa yashhadu dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ma'a ismihi washtaqa lahu min ismihi liyujillahu fa idha qala al-muadhdhinu fi al-khamsi ashhadu fadhul arsh mahmudu wa hadha Muhammadu. Msalieni Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam. Kwanza pamoja na kwamba wahusika wapo, lakini nilitaka niingilie kidogo kulingana na mwakilishi wa mufti yuko hapa, na hadhara yetu kwa kweli kawaida yake ni mpaka saa 5 ni mwisho, lakini kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea tusameheane kidogo kwa kuvuta muda. Ningependa kwanza kabla ya kusema lolote nitambue uwepo wa mashehe wote wa mikoa, mashehe wa wilaya, Lakini mashekhe wetu wafuasi wa Ahlul Bait na wengineo kutoka Arusha na kutoka Nairobi vile vile. Lakini ningetoa nafasi ya upendeleo kwa mashekhe wetu kutoka Tanga, ujumbe wa chuo kikubwa cha Kiislamu cha Rashad, akiwepo katibu, mwenyekiti na uongozi wote. Kwa kweli wangetoa hata salamu kwa dakika 5 kwa niaba ya mashehe wote, waniruhusu kwa hilo. Baada ya dakika hizi 5 nimkaribishe kaimu wa mufti na mwakilishi wake kwenye hadhara hii ili azungumze na hadhira, na ile kalima yangu basi yeye akashasema itakuwa imebatilika. Kwa hivyo namuomba naib mudir wa Rashad au kiongozi yoyote katika uongozi wa Rashad aje aseme neno kwa niaba ya mashekhe na kwa niaba ya viongozi waliopo kwa muda wa dakika 5, na baada ya kumaliza basi moja kwa moja Shekhe Ali Khamis yeye awakilishe ya mufti katika hadhara. Karibu Shekhe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hafla ni kubwa, lakini mzungumzaji ni mdogo. Lakini inshallah kwa baraka za mashehe wangu wote waliohudhuria, Mwenyezi Mungu namuomba anipe taufiki ya kuweza kuzungumza na nyinyi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tuko tuka hadhara ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika jumla ya sehemu iliyokuwa tukufu, ni katika jumla ya uchamungu. Wa man yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Yoyote ambaye atakayetukuza muhala mwa dini ya Mwenyezi Mungu, hakika kutukuza huko ni katika ucha Mungu. Kwa hiyo sote tumekuja hapa, lengo na madhumuni ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwetu sisi ni rahma, mtume ambaye kwetu sisi ni mpole. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Hakika amewajileni nyinyi mtume anayetokana na nafsi zenu, tena azizun ma anittum, anapata uzito yale ambayo nyinyi mwapata uzito. Harisun, ni mwenye pupa juu ya kuwalingania nyinyi, ni mwenye pupa juu ya kuongoa nyinyi. Bil mu'minina raufur rahim, kwa watu waumini Mungu asema ni mpole mno. Bil mu'minina rahimun, kwa watu waumini ni mwenye huruma mno. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba bil mu'minina, akaanza raufun, bil mu'minina rahimun.
Angalia vilma viwili hivi Mwenyezi Mungu ambavyo alimtaja mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa waumini mtume huyu ni mpole mno, kwa waumini mtume huyu ni mwenye huruma mno. Vilma viwili hapa katika watu wa mantiki wanasema pana alumumu wal khususu mutlaq. Maana yake bil mu'minina raufun, hii inawahusu waumini peke yake tu, kwamba mtume ni mpole kwa waumini tu, lakini bil mu'minina rahimun, ni mwenye huruma si kwa waumini tu, hata wasiokuwa waumini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahimu. Kwa hiyo raufun hii ni khusus, rahimun hii ni umumi mutlaq. Ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Hakusema rahmatan lilmu'minina, rahmatan lil alamina, kwamba ni rehema kwa viumbe wote. Na ndio maana watu makafiri walimtaka Mwenyezi Mungu wamteremshie adhabu, ili ujue kwamba mtume ni rahimu bil mu'minina, pia ni rahimu bighairi mu'minina, au rahmatan lil alamina. Wale makafiri walisema kwamba wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaq min indillahi faamtir alaina hijaratan minas samai au itina biadhabin alim. E Mwenyezi Mungu, ikiwa hiki anachokisoma Mtume Muhammad ni kweli, kwa maana hii Qur'ani chatoka mbele yako, basi tutelemshie mvua ya mawe kama ni kweli hii Qur'ani yatoka mbele yako, au tuletee adhabu yenye kutia uchungu. Lakini Mungu akawaambia wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu kuwaadhibu wao hali ya kuwa wewe mtume upo. Ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa nitoe salamu tu. Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala Muhammad. Labbaika ya Habib Allah. Labbaika ya Rasul Allah. Naam, Sheikh mkuu wa Jumuiya ya Shia Tanzania Ithna Asharia Maulana Sheikh Ahmed Jalal alishamaliza kauli yake, tunaifanyia kazi. Sasa hivi nimkaribishe Shekhe wa mkoa wa Pwani, Shekhe wetu Shekhe Mtupa, kwa ajili ya kumkaribisha kaimu mufti Shekhe Ali Ngeruko. Tafadhal mashkuran bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Said Maulana Ahmad Jalala na haia yako yote inayokusaidia, Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti Sheikh Ali bin Khamis Wangeruko na waalikwa wote, nichukue nafasi hii na kwa niaba ya Sheikh mwenzangu wa mkoa Sheikh Nurdini Mangochi wa Mtwara, lakini pia kwa niaba ya Sheikh wa wilaya Sheikh Adam Mwenyipingu wilaya ya Ilala, lakini pia kwa niaba ya kakaangu Sheikh Uthman bin Zubair akiwakilisha Juvikiba, tunatoa shukurani za dhati kwa sisi kuja kuhudhuria katika hafla ya kumadhimisha, ya kumtukuza, ya kumtashkhis Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Viwanja vya Mtume vinatakiwa kukimbiliwa, viwanja vya Mtume vinatakiwa kuenziwa, na jukumu letu sisi Waislamu, alipo Mtume na sisi tuwepo pale alipo Mtume Muhammad na sisi tuwepo. Anapokuwa na furaha Mtume, wawe na furaha Waislamu wote duniani. Anapoudhika Mtume au kuudhiwa Mtume Muhammad, basi iwe ni kuudhiwa kwa Waislamu wote duniani. Na Waislamu niwaambie jambo moja ambalo halipatikani kwa kiumbe mwingine yote duniani, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Kuna viumbe wakishambuliwa au wakichorwa chorwa vibaya hapa duniani, la yusmin wala yughni min juu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoguswa, akitokea mustashriki yoyote kumwandika Mtume katika umbo lolote, akidhania kwamba yeye anamtusi Mtume, basi kumbe maana yake anaithibitisha ile aya ya Mwenyezi Mungu, wa rafa'na laka dhikrak. Kupitia mkono wake wa kumtukana Mtume husababisha wale wasiokuwa Waislamu wengi wakamjua Mtume, wale wasiomwamini Mtume Muhammad na wasiojua Uislamu, pale anapotukanwa Mtume, basi huwa wanaingia wengi katika dini ya Uislamu, afwajan afwajan afwaja. Lilitokea hilo Denmark, limetokea hilo Paris, na imefika mahala hivi sasa wanaogopa kumtukana Mtume Muhammad. Huwa hawasemi kinachotokea baada ya wao kumtuhumu au kumtusi Mtume Muhammad. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume basharun la kalbashar. Viumbe wengine unaweza ukawaandika vyovyote utakavyo, ukawasema vyovyote utakavyo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe ambaye ukimshambulia basi maana yake umemtangaza, umesababisha kundi ambalo lilikuwa halina muda wa kumfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam waweze kumfuatilia Mtume. Kabla sijamkaribisha Sheikh Ngeruko kwa niaba ya Mufti, ni waombe Waislamu tuyatumie majukwaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujadili Uislamu, kupanga harakati za Uislamu, kukumbushana maendeleo ya Uislamu. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna majukwaa yaliyobakia imara kulikoni majukwaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vilianzishwa vitu vingi hapa Tanzania bimafuhumi almukhalafa, lengo lake ilikuwa kuviua vikao hivi. Hapa Tanzania vilianzishwa vikao vingi, lakini vilikuwa ni povu la sabuni. Maulidi za Mtume zilikuwa zinasomwa Jumamosi, Waislamu wakawa wanagombana Jumamosi, wanawakosa mashehe, wakaiongezea na Jumapili. Lakini tuna miaka zaidi ya 30 hivi sasa maulidi yasomwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, usbuun kamil, watu wanazunguka katika viwanja vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna hata mkutano wa chama cha siasa unaoweza kuwapata watu wanaohudhuria katika maulidi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuntahizi fursa hii Waislamu kupitia maulidi, majambo mbalimbali, kero mbalimbali tuzizungumze.
Hakuna eneo sahihi kama hili, na halitakufa katu, halitaondoka eneo hili. Sisi Waislamu wa East Africa na Afrika tumeupata Uislamu kupitia turuku sufia na kupitia mawalidu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya hawayasemi, lakini wanafunzi wapo waliofanya majesteri, masters, vipi Uislamu umeingia Afrika, wameyasema. Wapo wanafunzi walioandika risala takhassus doktora daqiq PhD, vipi Uislamu umeingia East Africa, vipi Uislamu umeingia Afrika? Ni kwa sababu ya turuku sufia na kwa sababu ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu, wanahitaji kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Haitazimika nuru ya Mtume, watazimika wao. Yalianzishwa makongamano, ilianzishwa mihadhara, watu waligawana mpaka bisibisi za kufungulia maiki, lakini Mtume anaendelea kutangazwa. Shekhe, nimekufagilia njia kakaangu, njoo tuwe salamu za Mheshimiwa Mufti.
Mswalie Mtume Muhammad.
Amina sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'mati lislam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Mheshimiwa Al-Fadila Sayyid Ahmad Jalala hafidhahullah, mashekhe wa mikoa na mashekhe wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kufikisha salamu za Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakri bin Zubair bin Ali. Salamu zake katika hadhara hii, kwanza kabisa Sheikh Ahmad, Mheshimiwa Mufti anasema amefurahishwa mno pale ambapo ulipomwambia anwani ya maulidi haya ni maulidi na umoja, maulidi na umoja. Anwani hii imemfurahisha na amenipa salamu nije nikupe pongezi kwa anwani hii, na uwe ni mwito kwa kila hadhara ya maulid iwe ina anwani maalum. Hayo ndiyo maagizo ya Mheshimiwa Mufti. Kila maulid Iwe na anwani maalum, maulidi na maendeleo, maulidi na umoja, maulidi na mshikamano, maulidi na amani, maulidi na uchumi. Maana ukisema maulidi ndio unasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi maulidi ziwe na anwani, maulidi na uchumi, kwa maana Mtume ameishi vipi katika kuuelezea na kuufundisha uchumi. Maulidi na amani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ameishi vipi kuhusu amani na ameitangaza vipi amani. Mtume na mshikamano. Mheshimiwa Sheikh Ahmad, na isiwe anwani peke yake, lakini pia iandaliwe mada inayohusu anwani hiyo. Mada hiyo idadavue vizuri hiyo anwani, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Mufti anasema imefika mahala anaitwa shekhe, anaalikwa shekhe kuja kumweleza Mtume, anasema mimi leo sina cha kusema, yameshasemwa tayari, yamekwisha. Hivi ni kweli ukimtazama Mtume namna alivyo, kuna mtu anaweza akammaliza Mtume kwa masaa mawili au matatu yaliyopita? Hivi kuna mtu atakayesimama hapa atamzungumza Mtume ammalize, kiasi ambacho huyo anayekuja kusimama na kusema sasa awe hana la kusema katika hadhara ile, awe hana mafunzo ya kufundisha katika hadhara ile? Sasa maulidi ya sasa hivi yawe maulidi ya kimkakati, na mkakati wenyewe ni wa kuifundisha hadhara nani Mtume katika anwani inayosomeka pale. Huyo mtu kwa anwani hiyo atabahar katika njia zote anazozijua. Mashaallah, barakallahu. Hii ungelimpelekea mufti mwenyewe ukamtunza. Mimi nafikisha tu, sina changu hapa. Basi andaa mzigo umpelekee mufti. Haya majukwaa ambayo Sheikh wa Pwani, Sheikh wa mkoa wa Pwani ameyasema hayatakufa, na kweli hayatakufa, hayafi. Lakini majukwaa sasa yawe ni majukwaa ya kimkakati, kama nilivyotangulia kusema, alabibu takfihi alishara. Nazungumza na mashekhe, nazungumza na wanaochuoni, takuwa mmenielewa, isiwe nafanya itinabu hapa isiyokuwa na sababu. Sasa maulidi na umoja, au Mtume sallallahu alaihi wasallam na umoja. Umoja huu katika nini? Watu wawe wamoja katika nini? Lazima tueleze umoja huu tunaokusudia hapa katika maulidi hii. Umoja katika akida, umoja katika mafhumu, umoja katika sharia, umoja katika nini? Mtume anapozungumzia ule umoja, anazungumza umoja katika nini? Sasa Angelisimama hapa mtu mmoja angelitueleza mtume na umoja, halafu huyo ndio angeliachiwa maulidi yote akayasema yeye katika mada yake hiyo, masaa mawili matatu anatueleza mtume katika umoja. Umoja katika akida haiwezekani. Haiwezekani watu wote wawe wamoja katika mafhumu moja ya akida. Wasingetokea al-Ashaira, al-Maturidia na wale wengine waliojitoa katika kundi hilo. Umoja katika nini? Anwani yetu inatutaka tuwe wamoja katika nini? Bilikhtisari, na kuondoa mafahimu ambayo yatasumbua, basi wale wazee wetu waliotangulia, waliotengeneza haya majukwaa haya, waliounda East Africa Muslim Welfare Society, wao waliainisha, waliufafanua umoja uliokusudiwa. 1945 chombo hiki kiliundwa kule mjini Mombasa. Umoja huu wa Waislamu ulikuwa katika uchumi na elimu. Basi na mimi nashawishi leo hapa, nashawishi uwe umoja katika uchumi na elimu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljamaatu rahma, yadullahi ma'al jamaa. Tukiwa na umoja katika uchumi tutakuwa na nguvu ya kiuchumi. Kwa maana hiyo, katika hadhara kama hii angelisimama mchumi akatueleza namna gani tutakuwa wamoja, tutakuwa na nguvu, tutaujenga uchumi wetu kama Waislamu. Namna gani tutatengeneza miundombinu kuboresha maarifa ya watu wetu, miundombinu katika vyuo vyetu, namna gani ya kupata walimu, kwa sababu hao wazee wetu waliotengeneza East Africa Muslim Welfare Society walishikamana katika elimu na katika uchumi, si zaidi ya hapo. Athari hiyo imekuja mpaka juzi juzi tu hapo wakati wa Sheikh Mufti Asabiq Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemed, tulikuwa tunaona watu, tunaona baraza linashirikiana na mabohora kupeleka watu Makka, wanapanda ndege moja, wanaachana Jidda, kila mmoja anaingia katika maeneo yake, wanakutana katika tawafu, wanakutana katika viwanja vya Arafa, wanakutana Mina, wanarudi ndege moja Tanzania.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammadin.
Wakirudi Tanzania, mabohora wana misikiti yao na wengine wanakwenda kwenye misikiti yao katika ibada. Kwa hiyo wale wazee walioanzisha majukwaa haya walikuwa wanakwenda katika mipango, katika utaratibu kwa kina kabisa, walikuwa hawaendi ovyo ovyo.
Kwa hiyo mwito wa Mheshimiwa Mufti, maulidi ya kimkakati. Tutoke katika maulidi ya kukusanyika na kueleza tu Mtume Muhammad alikuwa hivi, alikuwa shadidul haya, alikuwa hivi, basi tukaishia hapo. Ukapigwa wali, pigwa samaki, watu wanaagana. Tupande kidogo sasa, yawe ni maulidi ya kimkakati katika zile shamail, katika yale maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apewe jukumu hilo mtu mmoja aje atueleze katika maulidi yetu. Kwa hiyo maulidi hii, maulidi na umoja, basi mwito ni kwamba umoja katika elimu, umoja katika uchumi, kuliko baki kila mtu aende katika mafahimu yake, namna alivyolelewa na akaelekezwa. Tukipata nguvu za kiuchumi tutapiga hatua kubwa sana. Tukipata nguvu za kielimu tutapiga hatua sana. Nadhani nisiongeze maneno mengi zaidi ya hizo salamu zake Mheshimiwa Mufti, kutokana na muda na ya kusema ni mengi. Itoshe hayo Sheikh Ahmad, itoshe hayo. Lakini niongezee tu yale maneno aliyosema Maulana aliyetangulia hapa, Sharifu yule mwanachuoni yule Ayatullah Ramadhan, aliposema Sheikh Jalala ni mwanachuoni anayestahiki kuigwa na ni mfano kwa wengine kutokana na juhudi zake za kupambana kuipambania dini. Mimi niongeze hilo. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akuongezee juhudi, akulinde. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kifupi, leo tuna baraka kubwa ya kutembelewa ni mmoja katika viongozi wetu Ayatullahi Ramadhani. Al-Imamu Al-Khumaini Quddisa Sirru, katika vitu vikubwa alivyovifanya alitengeneza kitu kinachoitwa Majma' Ahlul Bait, ambapo ni taasisi inayokusanya mashia wote duniani. Taasisi hiyo inafanya kila miaka minne mikutano. Kwa hivyo Ayatullahi Ramadhani alikuwa Uganda kwenye mkutano wa mashia wote duniani, na tukamuomba kwamba akifika Tanzania aje kwenye hadhara hii. Kwa hivyo ametoka airport moja kwa moja akaelekea kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo nitamuomba Kaimu Mufti aniridhie kwamba baada ya yeye kumaliza nimruhusu akapumzike, kwa sababu ametoka airport moja kwa moja akaja hapa. Ningeomba hilo Kaimu Mufti pamoja na mashehe wa mikoa waweze kuniruhusu, hususan rafiki yangu Profesa Sheikh Mangoshi pamoja na Sheikh Mtupa na wengineo. Ayatullahi Ramadhani, almajadu lakum likalima basita liajli tulab alilm wa liajli alhudur, وقد طلبت من الإخوة باعتبار أنكم نزلتم الآن من أوغندا بعد هذه الكلمة القصيرة أن تتوجهوا إلى الاستراحة، وسماحة مندوب المفتي رضي على ذلك، فنرحب بكم على المنصة مصحوبة بصلوات على محمد وآل محمد بأعلى أصواتكم.
تفضلوا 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 تفضلوا. شكرا شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى صحبه المنتجبین. خیلی خوشحال هستم از اینکه در این مجلس معظم حضور پیدا کردم. اساتید محترم، طلاب، مسئولین محترم، سفیر محترم جمهوری اسلامی ایران، نمایندگی محترم المصطفی جناب آقای دکتر تقوی و شخصیت‌های برجسته‌ای که در این مجلس حضور دارن از بزرگان اهل سنت، برای من بسیار لحظه خوشحال کننده است که در این مجلس حضور پیدا کردم.
Bismillahirrahmanirrahim. Samahat Ayatullah anasema mimi nimefurahi sana kabisa, nimefika hapo katika hafla kubwa. Katika hafla hii walifikia wa ulama kubwa kubwa, safiru muhtaram ya Iran na yule mheshimiwa kutoka Jamiatul Mustafa, Rais wa Jamiatul Mustafa na masheikh na ndugu zetu Ahlus Sunna. Hii dakika kweli nimefurahi sana.
ایام بسیار مبارکی است برای همه مسلمانان. همه مسلمانان خوشحالند و مسرورند از ایام ولادت پیامبر عظیم الشأن حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم و امام صادق علیه الصلاة والسلام.
Waislamu wote katika dunia nzima wote ni siku ya furaha wakati amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jukuu wake Imam Jafar Sadiq alayhi salatu wassalam. Hii dakika na siku ni kwa ajili ya furaha watu Waislamu wote.
پیامبری که خدای متعال او رو برای انتشار رحمت در کل جوامع بشری فرستاده است.
Yule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia kupeleka rehma katika alami na dunia nzima.
ولی چند ماه اخیر متاسفانه قلوب همه مسلمانان جریحه‌دار شد و اهانت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو ما متاسفانه در برخی از کشورها مشاهده کردیم، همینطور اهانت به قرآن.
Kama watu wanayo habari sasa, mwisho mwezi aliyopita tumeona tumepata huzuni kubwa sana katika baadhi ya nchi, wao walifanya ihana na walifanya dhulma juu ya shakhsi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia Quran tukufu alivunjika heshima ya Quran na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اهانت به قرآن و پیامبر اکرم، اهانت به معنویت، انسانیت، عقلانیت و عدالت و در حقیقت نه اهانت فقط به 2 میلیارد مسلمان و نه اهانت به 4 میلیارد از پیروان ادیان، بلکه اهانت به کل بشریت بوده است.
Kunjika heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kunjika heshima ya Waislamu peke yake au watu wote, bali ni dunia nzima wamepata huzuni. Na wakati mtu aliunjika heshima ya Bwana Mtume, maana yake aliunjika heshima ya binadamu wote.
نکته بعدی که در این مجلس محترم میخوام عرض بکنم در رابطه با این طلاب عزیزی است که امروز به نحوی جشن فارغ التحصیل اونها گرفته شده.
Nukta ya pili leo napenda kutaja katika hii jam na katika hii hafla na siku ya kumaliza wanafunzi wao katika hauza.
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند یاد بگیرید برای خدا، تعلیم بدهید برای خدا، عمل کنید برای خدا، که در عالم ملکوت شما رو به عظمت یاد خواهند کرد. من تعلم لله و علم لله و عمل لله دعی فی ملکوت السماوات عظیما.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaja kutoa heshima ya mwanafunzi, amesema yote wao walisoma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na anafundisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu alifanya amal juu yake, ni alisoma ya Allah kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya kiyama yeye atapata heshima kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
نکته دوم این که در آموختن دانش دین ما فارغ التحصیل نداریم. یک مقطعی از تحصیل رو شما طی کردین.
Nukta ya pili anataka na kuzungumza hapo, katika elimu haina mwisho, haina kusema farighu tahsili amemaliza masomo. Na pale mtu anamaliza marhala ya fulani alafu anaingia katika marhala ya fulani nyingine.
دانش دین رو با سه ویژگی بیاموزید. یک، جامع باشد. دو، عمیق باشد. سوم، دقیق باشد.
Wakati mtu anasoma lazima anaangalia vitu tatu. Kwanza yeye anasoma maana yake alipata maeneo yote na kitu yote, alafu sio pale juu juu, lazima kuingia ndani yake.
که آیه می‌فرماید لیتفقهوا فی الدین ولینذروا قومهم اذا رجعوا الیهم، یعنی تفقه در دین، یعنی فهم عمیق دین.
Yani yule alisoma sio juu juu, anasoma maneno fulani, lazima kuingia ndani na afanya tafakur katika, alafu sio kusoma peke yake, lazima kupeleka ujumbe watu wengine pia mbalimbali.
نکته بعدی آن است که شما که طلبه هستید و آنان که استادند، آنان که معلمند، باید از دو ابهت برخوردار باشند. یک، ابهت در دانش دین، یعنی ابهت علمی، و دوم ابهت معنوی.
Yule anasoma au anafundisha lazima anaangalia nukta mbili. Kwanza yeye anapata elimu, na sio peke yake elimu yani maanawia yake, yani uzuri heshima yake kusoma pia zaidi.
اگر اول خودمان رو ادب کردیم و تربیت کردیم، ادب نسبت به خودمون رو آموختیم، ادب نسبت به دیگران رو آموختیم و ادبی که نسبت به خداوند باید داشته باشیم، اون وقت امر دین و امانت دین به شماها سپرده می شود.
Wakati sisi tumefundisha na tumepata adabu, si kama kwa ajili yetu na kufundisha adabu ya watu wengine, muda ile tunaweza kupata adabu ya namna kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna kufikisha jumbe la Allah subhanahu wa ta'ala.
بعد از اینکه مؤدب شدیم و خودمون رو تربیت کردیم، اون وقت به ما مأموریت داده می شود که مردم رو اصلاح کنیم.
Wakati sisi tumepata adabu na tumepata elimu, baada yake tutapata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, jumbe tufikishe watu wengine.
این حدیث رو همه طلاب عزیز و اساتید محترم با دقت توجه بفرمایند که از امام صادق است.
Sasa hivi tunataka tusome hadithi kutoka Imam Jafar Sadiq alayhi salatu wassalam, na tunaomba walimu wote na wanafunzi wote kusikia na angalia, tazama, hii muhimu sana.
ان الله تبارک و تعالی ادب نبیه فاحسن تأدیبه. خداوند پیامبرش رو ادب کرد، اون هم به بهترین شکل.
Bali Allah subhanahu wa ta'ala alifundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sio peke yake fundisha, amefundisha ile uzuri wake.
ولما اکمل له الادب قال انک لعلى خلق عظیم. وقتی که ادب به مرحله کمال رسید فرمود تو دارای خلق عظیم هستی.
Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata adabu kamili, amekamilika yule adabu kusoma muda ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema innaka la ala khuluqin azim. Sasa yule umepata katika akhlaki daraja ya azim.
بعد می‌فرماید ثم فوض الیه امر الدین والامه لیسوس عباده. اونگاه خداوند امر دین رو به اونها می‌سپارد تا بندگان خدا را اصلاح کنند.
Wakati Bwana Mtume sasa alipata adabu amekamilika, alafu amepata yule akhlaki kubwa sana. Baadaye Mwenyezi Mungu ametoa yule kazi ya umma, namna ya kufundisha, namna ya kufikisha jumbe la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
اون وقت یک عالم دین نقش مهمی رو که می‌تواند داشته باشد آن است که جامعه رو دیندار می‌کند.
Sasa yule muallim alifika daraja hii, yeye anaweza kuleta athari katika jamii, anaweza kufundisha yule maneno ya Islam na jumbe la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
برای اینکه انسان به دینداری برسد دو شرط قبلا لازم است: یک، دین شناسی، دوم دین باوری.
Yule mtu anataka kufika yule daraja, lazima anataka maneno mbili. Kwanza kujua dini ni kitu gani, kufahamu dini ni kitu gani, alafu yeye pia anaamini hii ni maneno kitu gani na maana yake ni nini. Ilahi amin.
و بعد المعصیه و صدق النیه و عرفان الحرمه.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى.
Ilahi amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
Ilahi amin. Ilahi amin.
اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين.
Ilahi amin. Ilahi amin.
اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين.
Ilahi amin. Ilahi amin.
غفر الله لنا ولكم، والسلام علينا وعليكم ورحمة الله وبركاته.
Sasa hivi tunapeleka mlango wa qiyam wa wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni wapenzi wa Bwana Mtume. Pale anapotajwa Mtume lazima uwapate ndugu zetu hawa mapacha Al-Habib Hassan na Hussein. Basi wao watajua watafanyaje, watusomee mlango wa qiyam, alafu tutawarudishia waliotuendeleshea hadhara yetu kutoka mwanzo watumalizie qiyam. Asante.
فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب. وأمطار الجود إلهي على أهل الوجود تثيج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيج. الحمد لله ولا إله إلا الله، الله سبحان الله، الحمد لله ولا إله إلا الله.
الحمد لله ولا إله إلا الله والله
والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور.
صلى الله عليه.
وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة،
صلى الله عليه.
تانسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود.
صلى الله.
فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا وما هما من الحور العين، من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية.
صلى الله.
فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود.
Hapa
Peleke.
السلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا رسول الله، صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا رسول الله، صلوات الله عليك. أشرك البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا يا رسول الله، قد يا وجه سروري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله، صلوات الله عليك. مرحبا مرحبا مرحبا، أهلا وسهلا، مرحبا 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 يا خير داعي، مرحبا مرحبا مرحبا، أهلا وسهلا، مرحبا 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 يا خير داعي، مرحبا مرحبا، طلع البدر علينا، مرحبا مرحبا من ثنيات الوداع، مرحبا مرحبا مرحبا، أهلا وسهلا، مرحبا يا